Mtu unapewa nafasi kwa sababu una uwezo wa kufanya jambo vizuri. Mtu mwingine anaweza kusema kwamba hana kipaji. Kila mtu ana kipaji, kwa sababu kipaji ni uwezo wa pekee ambao unao. Ubora unafanya utambulike. Kwa hiyo wewe unatafuta nafasi, uwe na kipaji, fanya kwa ubora.
Michakato mitatu. Mchakato wa kwanza kabisa, hatua ya kwanza ni kujitolea bure kabisa. Ya pili ni utalipwa vinauli tu kidogo vya kurudi nyumbani na kufika katika eneo la tukio.
Yeah. Ndio.
Hatua ya tatu ni watu sasa watakutafuta wenyewe. Kuna swala moja kidogo linatatiza hapa. Hizi nyakati za hatua zina muda maalum wa kuweza kuisha, maana kuna watu wengine wanajitolea bure, lakini sasa ndio inakuwa sasa kila kitu wanataka afanye, watu wanataka afanye bure. Ama kuna watu wengine wanachukua nauli, kuna watu wengine wana vipaji, wameanza kuchukua nauli sasa ni miaka 6.
Yeah. Ndio.
Anaitwa kwenye kazi anapewa nauli tu. Kwenye kazi anapewa nauli tu. Je, kuna kikomo cha kusema kwamba muda wa kupewa nauli umeisha sasa nahitajika nipewe pesa, ama muda wa kujitolea bure umeisha sasa natakiwa nipewe pesa? Unawezaje ukazijua hizi hatua zimekwisha na unataka kuvuka hatua ya pili na tatu?
Ndio ilikuwa sehemu ya pili ambayo tunakwenda kuzungumzia ni namna gani sasa unaweza ukafanya zile hatua zikimbie zaidi.
Okay.
Jambo la kwanza ambalo unaweza ukalifanya sasa ili utumie kipaji chako au ujuzi ulionao uweze kukuingizia pesa. Kitu cha kwanza ambacho ni cha msingi ni kugundua talanta au uwezo ambao wewe unao. Kwa sababu huwezi ukauza kitu ambacho hauna, huwezi ukauza kitu ambacho wewe haukijui. Ni lazima ukae ujifikirie na ujitafakari kwamba ni kitu gani ambacho wewe unaweza ukakifanya vizuri. Unataka kuimba nyimbo za aina gani? Unataka kuimba reggae, unataka kuimba nyimbo za taratibu, unataka kuimba singeli. Kwa hiyo jambo la kwanza na la msingi ni lazima ugundue kitu gani ambacho unacho. Mimi hapo ukiniambia niimbe, kiukweli siwezi nikaimba vizuri, lakini ukiniambia nifundishe naweza nikafundisha vizuri. Mtu mwingine akiambiwa kuimba hawezi akaimba vizuri, lakini akiambiwa akaigiza anaweza akaigiza vizuri. Mtu mwingine hawezi akaigiza, lakini anaweza akacheza vizuri. Kwa hiyo jambo la kwanza ni lazima ugundue ni kipaji gani ambacho unacho. Na mtu mwingine anaweza akasema kwamba hana kipaji. Nimesema mwanzoni kwamba kila mtu ana kipaji, kwa sababu kipaji ni uwezo wa pekee ambao unao. Kwa hiyo kila mtu ana uwezo wa pekee ambao anao. Unaweza ukazungumza, unaweza ukawa MC, lakini sio kila mtu ambaye anaweza akazungumza anaweza akawa MC. Unapenda muziki au unaweza wa kucheza muziki, siku hizi ni kipaji ambacho kinawalipa watu wengi hata kwa Tanzania.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo kipaji chochote kile kinaweza kikakulipa, lakini jambo la kwanza ni lazima ugundue una kipaji gani. Sasa ukishagundua una kipaji gani, unakuja hatua nyingine au njia nyingine ya pili ni kuweza, ukishagundua sasa kipaji chako, hatua ya pili unakinoa kile kipaji chako. Kukinoa kipaji chako ni pamoja na kukifanya hicho kipaji kiwe bora. Sasa kwenye kufanya kipaji kiwe bora, kwa mfano mimi ninaweza kuzungumza mbele ya watu, au mimi labda ni MC. Unapokuwa MC sasa hakuna mtu ambaye anaweza akakualika wewe uendeshe harusi yake wakati kwanza hajawahi kukuona, alafu akikuangalia yani hamna experience yoyote, hajawahi kufanya send off yoyote, hajawahi kufanya hata kipaimara, alafu anakupaje harusi yake. Uenda kwenye harusi yake uanze kuimba imba mle au haribu haribu harusi haribike, kwa sababu kumbuka mtu ana tukio la siku moja.
Bado hajapata picha yako.
Hajapata picha yako. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kwamba lazima ujinoe. Sasa unarudi kwenye zile hatua kwenye pale kipindi kile wakati unafanya bure na unalipwa kidogo, zile ndio hatua za kufanya kama vile unalipwa. Jambo la tatu ambalo ni la msingi sasa ukitaka kuuza kile kipaji chako ambacho unacho ni hakikisha unakuwa ni mtu bora kwenye eneo lako ambalo unalifanya. Kila mmoja ambaye unamfahamu ambaye amefanikiwa na amefika kilele cha mafanikio ya vipaji vyao ni kutokana na kwamba wako bora kwenye ile eneo ambalo wanafanya au wanatumia vipaji vyao. Hakuna mtu ambaye anapenda vitu vibovu hata kwenye maisha ya kawaida, kutoka kwenye vipaji hakuna mtu ambaye anapenda vitu vibovu kabisa. Na nitolee mfano mmoja tu mzuri kabisa. Kwa mfano, wewe Mwombeki una TV yako, alafu akaja kijana mmoja amesoma. Alivyokuja hapo kwako akakwambia kwamba aisee kaka, nimefuatilia sana YouTube channel yako, nimeona Aisee TV inafanya vizuri na vipindi vizuri, lakini kaka unavyoniona mimi hapa, yani tangu asubuhi sijala, yani sina nguo ya kuvaa kaka, afu mimi ni mtoto yatima, naomba unisaidie jamani, yani niwe na shoot video pale, yani niwe na kushoot video. Unamuuliza sasa, huo uwezo wa kushoot video unao? Anasema si hapana sina, lakini wewe tu mimi ni ajili tu, nipe hicho kinafasi kwa sababu yani sina hata hela tu, unanilipa tu 100 200 angalau na kivi. Alafu ametoka akaja kijana mwingine, yeye hajasoma, lakini anakuambia kaka, Mimi angalia hizi hapa video, mimi ndo nimetengeneza hivi, nimeshoot video hii, nimeshoot video hii, nimetengeneza hivi, niko mtaalamu wa kuedit, naweza nikaandika vizuri, lakini ukiachana nayo, mimi nina uwezo wa kumarket TV yetu, watu wengi wakawa wanaitazama. Kwa hiyo kaka, mimi sijasoma, lakini nakuhakikishia kabisa nina uwezo wa kufanya hii TV yetu ndani ya miezi 3 ikawa ni TV kubwa sana. Hivyo utamwajiri nani kati ya yule mtu wa kwanza na mtu wa pili?
Tamwajiri mtu wa pili
Mtu wa pili, kwa sababu ameonyesha ubora, anaweza akafanya kazi vizuri.
kabisa kabisa kabisa.
Lakini yule mtu wa kwanza amekuja analialia sana, na hiyo ni changamoto ya vijana wengi wa sasa hivi. Wana vipaji au muda mwingine hawana au hawajataka kuboresha vipaji vyao, lakini wanadhani wanaweza wakapewa nafasi kwa kulialia. Hapana, mtu unapewa nafasi kwa sababu una uwezo wa kufanya jambo vizuri. Kwa hiyo fanya jambo vizuri, na huwa ninawaambia watu, ukifanya kitu vizuri ni swala la muda tu, watu watakuona na watakupa nafasi. Watu ambao wanacheza mpira inawezekana wakaanzia timu ndogo kabisa. Mimi kuna watu ambao nimeona wameanza timu ndogo kabisa, daraja la tatu kule, hata hawaangaliagi watu sana, lakini mwisho wa siku wamekuja kutazamwa na timu kubwa, wakapanda wakawa kwenye timu kubwa kwa sababu wanacheza vizuri. Eneo hilo hilo, hata kama mtu unafanya MC, ukifanya MC kwenye harusi moja, ukifanya vizuri kwenye ile harusi kuna watu 10, kuna watu 20, kuna watu 50, kuna watu 100. Kesho na kesho kutwa humo humo kuna watu ambao watakwenda kufanyaje? Kuna watu watakwenda kuoa. Au hao ndo watasema, aisee, nilimwona MC kwenye ile harusi alikuwa yuko mzuri sana. Huyo atatufuata sisi kwa sababu umefanya kwa ubora. Lakini ukijaribu anasema, ah, jamani, harusi ni imeharibika. Yule jamaa alikuwa anaongea ongea tu, sio alikuwa anaongea nini? Kwa sababu umefanya kitu bila ubora. Hivyo hivyo hata mtu, kuna watu wasanii wengi ambao wametoa wimbo mmoja tu wakawa wasanii wakubwa kwa sababu walitoa wimbo mzuri na wimbo bora. Tutaangalia vitu vingine ambavyo vinaweza vikasababisha hivyo, lakini ubora unafanya utambulike. Kwa hiyo unatafuta nafasi, uwe na kipaji, fanya kwa ubora. Juzi juzi nadhani kwa mwanzoni mwa mwaka huu kuna mchongaji mmoja wa sanamu alichonga vinyago vya marais wa Afrika Mashariki. Aisee, vile vinyago vilikuwa vinachekesha sana. Kiukweli hakupatia, hakufanya kwa ubora. Lakini kama angefanya kwa ubora inawezekana watu wangeweza kumrecommend wakasema, aisee, huyu jamaa anachonga vinyago vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta anafahamika kimataifa kwa sababu ya kutoa kitu kizuri. Ukitoa kitu kizuri watu watakutafuta. Na ulimwengu wa sasa hivi, watu watajua tu kwamba una kitu kizuri. Kwa hiyo ukitaka kipaji chako kikulipe, hakikisha unafanya kitu kwa ubora. Na unapofanya kitu kwa ubora, thamani yako inapanda na watu wako tayari kukulipa hata pesa nyingi kwa sababu unafanya kitu vizuri sana.
Tuache kufanya kwa mazoea, lakini hizi hatua pia zitatujulisha sisi kuweza kufahamu nipo katika hatua gani, ili uache kulalamika, kwa sababu kuna watu wapo katika hatua ya kujitangaza ndo anahitaji hela.
Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo akiitwa sehemu anaanza kulalamika sijalipwa. Yupo katika hatua ya kulipwa kidogo ndio anahitaji kikubwa, anahitaji umaarufu. Kwa hiyo nadhani sasa tujifunze kwamba tuwe na tabia kwamba hata hizo fursa tunazozifanya bure basi tufanye kwa ubora, kwa maana kila hatua tunayoichukua kwenda kuonekana kwa watu ni promotion.
Kabisa.
Mafanikio ama maendeleo ni mchakato wa leo, kesho, kesho kutwa.
Kabisa. Ndio.
Unachokifanya leo ndio kitachokuuza kesho kabisa.
Kesho.
Sasa mwalimu, tumezungumza hapa, tumeona kwamba ukiwa bora watu watakutafuta, lakini vipi uko bora na watu hawaji?
Ndio.
Sasa unawezaje ukafanya ukaweza kuangalia unatengeneza wigo wako wa wewe kujiingizia pesa? Una kipaji na unafanya kwa ubora sana.
Ndio.
Kuna watu wana vipaji na wanafanya kwa ubora lakini wanasubiri kuitwa. Sasa hakuna kazi ya kumtafuta, lakini ana ubora wa kufanya kitu.
Ndio.
Vipi anaweza akajitafutia pesa na sio kungojea mpaka atafutwe? Au
Kuna mambo mawili ambayo ya msingi tunazungumzia kuhusu vipaji. Mambo mawili ya msingi ambazo mtu anaweza kayatumia na akamsaidia sana kupata pesa. Jambo la kwanza ambalo mtu anaweza akalitumia ni kutengeneza connection. Ninapozungumzia connection, kutafuta watu sahihi au kushika mkono uweze kufika. Kiukweli dunia sasa hivi imetengenezwa sana kwenye connection. Tunapoongelea connection ni ile unamjua nani na huyo nani anaweza akakupeleka sehemu gani. Huwa ninawaambia watu kwamba vyeti vyako vinaweza vikakufikisha mahali, lakini connection inaweza ikakufikisha mahali kwa haraka zaidi. Connection ni kuna watu ambao kwa mfano labda mimi ninazungumza au unaimba au unaigiza, kuna watu ambao tayari wana majina kwenye uigizaji. Kwa hiyo unaweza ukatumia watu wakakutengenezea njia, wewe ukawahi kufahamika na hatimaye pesa zikaanza kuingia kwa haraka. Kwa mfano watu ambao tayari wameshapita njia, wanaijua ile njia. Sasa ukianza kutembea unaanza kutengeneza njia wewe mwenyewe. Kwa hiyo usikomae wewe mwenyewe, angalia watu ni namna gani ambavyo wamepita, alafu nenda ujifunze kwao. Pita kwenye hiyo njia ambayo wao wamepita, kwa sababu tayari wameshatengeneza njia. Ukianza kutengeneza njia yako mwenyewe utatengeneza sawa na unaweza kupita, lakini utachelewa. Kuna wasanii wengi ambao sasa hivi tunawafahamu, wameshikwa mkono na wasanii wakubwa.
Ndani tu ya wimbo mmoja tu wamefahamika sana, wana followers mamilioni ya watu.
Kabisa, kweli kabisa.
Sio kwamba sometimes kwamba wana vipaji vikubwa sana, hapana. Ni kwa sababu walipata watu wa kuwashika. Ninakumbuka mwanzoni mwaka 2018 nilikuwa napenda sana kuwa na kipindi cha redio. Nakumbuka kuna radio fulani hivi nikaendaga nikafanya interview ambao waliniita, niliomba kazi. Lakini kwenye kutangaza pale wakasema wewe sio mtangazaji. Wewe unaweza kuongea. Yaani hatuoni kama wewe ni mtangazaji. Lakini baadaye nakumbuka kuna mtu ambaye ni nguli nilikutana naye ambaye anafanya yuko kwenye tasnia ya utangazaji. Akaniconnect sehemu ambapo hata sikufanya interview na nilipata radio ambayo ilikuwa ni kubwa, nikafanya kazi kwa kipindi fulani. Yaani aliniambia tu wewe nenda tu pale uambie kwamba fulani amenituma nije hapa. Nilipofika akasema, ah, kumbe ni wewe. Ah, utakuwa na kipindi siku fulani. Kwa sababu gani? Connection.
Nguvu ya connection.
Nguvu ya connection. Kwa hiyo kwa vijana ambao wanatusikiliza sasa hivi, usikomae peke yako useme ah, mimi nitatoboa tu, mimi nitatoboa tu. Ah, tafuta watu ambao tayari wana connection, wanajuana na watu waweze kuconnect ile mahali. Kwa hiyo kama watu hawakufahamu, tunahitaji watu kiukweli, tunahitaji watu. Kwa hiyo kama tunahitaji watu, ni lazima utafute watu ambao tayari wana platform, ile platform iweze kukusaidia wewe uweze kukua.
Kijana, umeambiwa una kipaji, lakini kwa namna moja ama nyingine kama utakosa connection, utakuwa unafanya vitu kiwewewewe peke yako, unatafuta njia za peke yako. Mwalimu Kelvin anakuambia hiyo inaweza ikawa moja ya kikwazo cha kukukwamisha kutosogea mbele. Kuna watu wametutangulia, wameweka barabara ambayo ishakuwa rahisi wewe pia kupita. Kwa hiyo pita, jifunze kupitia kwao. Omba kama kuna wakati ambao unahitaji pia kushirikiana nao kwa namna moja ama nyingine, utafanya hivyo.
Ndio.
Lakini hayo yote yatatokea pale utakapokamilisha ile michakato tulioambiwa hapa na Mwalimu Kelvin, au sio? Ukiwa bora basi hakuna mtu atakayeona aibu kushika mkono, si ndio?
Kabisa, kabisa. Ndio.
Kwamba huyu anajua na uwezo nikasimama naye popote na hato niaibisha. Kwa hiyo tuache kulialia kwa sababu namjua Kelvin, basi nikamfuata bwana, na mimi nataka kwa speaker nisimamishe pale.
Usiende kulialia kabisa. Ah, naomba nafasi mwanangu, naomba nafasi. Hapana, wewe usiende unalialia. Hatua ya kwanza ni kujitolea, unajitolea bure ili watu waweze kujua kitu ambacho unacho.
Hiyo hatua ya kwanza. Hatua ya pili,
Hatua ya pili unaitwa ili uweze kufanya. Unakuwa unalipwa kinauli tu kidogo.
kama unalipwa nauli sasa hivi acha kulalamika lalamika kijana.
Acha kulalamika lalamika, tengeneza tu.
Hatua ya tatu,
Hatua ya tatu sasa, hapo watu wanaanza kukutafuta. Yaani hapo umeshapata booking za kutosha, watu wanakulipa, unaangalia tu niende wapi, niende wapi.
uende wapi? Bwana, kwa hiyo hatua ya tatu watu watakutengeneza nauli kulipa. Hii kwa kifupi unaweza ukaisema kwamba tafuta nafasi, tengeneza jina, pesa inakuja.
Yeah.
Tukiingia kwenye grupu la pili, hatua ya kwanza ilikuwa ni
Hatua ya kwanza, gundua kipaji ambacho unacho, kipaji au talanta ambayo unayo.
kigundue kipaji chako.
Ukishagundua, hatua ya pili unainoa. Alafu ukishanoa sasa unajiboresha. Sasa ukishajiboresha hapo ndo tunakuja hapa mwishoni unaingizaje pesa? Nimesema ukishajiboresha sasa unatengeneza connection. Sasa connection ndio tunakuja kitu cha mwisho kabisa ambacho nilikuwa nataka kukimalizia, ujitangaze. Makampuni makubwa yanauza kwa sababu yanajitangaza. Makampuni yanatumia mabilioni ya pesa, mamilioni ya pesa kuweza kujitangaza ili kuuza bidhaa zao. Wewe dunia sasa hivi hauhitaji hata kutumia pesa nyingi sana kujitangaza. Kuna mitandao ya kijamii siku hizi, kuna Facebook, kuna Instagram, kuna Twitter, lakini pia kwa mtu mmoja mmoja yule ambaye unakutana naye, ambaye unadhani anaweza akawa mteja wako, jaribu sana kumwambia kwamba una kipaji, una uwezo wa kuchora picha, una uwezo wa kuzungumza, una uwezo wa kuimba, una uwezo wa kuigiza. Waambie watu ili wajue kitu gani ambacho unacho ili waweze kukupa nafasi. Usikie ukasema, ah, mimi nitakuja kutoka mwanangu, ah, mimi nakomaa nitatoka. Waambie watu kwamba unajua kupiga picha, unajua kutengeneza video. Waambie watu kwamba una chaneli yako. Waambie watu kwamba wakikupa nafasi unaweza ukatengeneza hadithi, unaweza ukaendesha shughuli vizuri. Kwa hiyo utapata nafasi kwa kuambia watu. Kumbuka hakuna mtu ambaye anajua una nini. Sisi wengine tumekuwa sio kwa sababu kwamba kuna watu walitushika mkono mwanzoni, hapana. Kuna watu waliona kwamba una kipaji, una uwezo fulani wa kushika mkono. Tumia mitandao, tumia watu kujitangaza ili waweze kukulipa kupitia hicho kipaji ambacho unacho.
Bana, tumia watu waweze kukutangaza kupitia kipaji ulichokuwa nacho, na tunazungumzia kipaji chako. Kuna namna ambayo watu wakikosa pesa, wakikosa hela ya kula, chochote wanaona ni kipaji chako, kipaji chao. Sasa kipaji chako, alituambia hapa mwalimu, gundua kipaji chako. Alafu haya yote ya apply sasa, yaweke katika kipaji ulichonacho. Mimi nakuhakikishia kwa haya tuliojifunza kutoka kwa mwalimu hapa, kama tukiyatendea kazi, kuna muda mfupi sana wa kuweza kuyaona mafanikio. Kama una kipaji, iweje ufe na njaa? Mpaka wakati mwingine, hii ndio Mbeki TV na hii ndio Save the Future.